Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Swala ambalo nimeliona na nilizungumza jana kwenye mazungumzo ya jioni, kama ulinifuatilia kwenye uchambuzi kule BBC, nililielezea kuhusu taarifa ambayo pia ilisomwa na BBC kuwa taarifa alitoa Netanyahu kusikitishwa sana na shambulizi lililotokea kwenye hospitali na kuua watu 21 wakiwemo wanahabari watano. Kwa hiyo wakaagiza jeshi la Israeli lijichunguze kwa kile ambacho lilikuwa limekifanya. Hii unaweza ukaingiza kwenye rekodi ya vichekesho. Vile kama kuna sehemu kuna vichekesho, basi hili unaweza ukachukua ukaliingiza kuwa hiki ni kichekesho kingine ambacho tunaweza tukakishuhudia ulimwenguni. Na kumekuwa na maoni chanya kwenye hili. Hata nenda kaisome hii taarifa popote kwenye mtandao wowote unaojua wewe, iwe X, iwe mtandao wa Instagram, iwe mtandao wowote ambako taarifa hii imepostiwa ikizungumza kuhusu Netanyahu kukerwa na hili swala ambalo Trump ameliita kama ni kitu ambacho hakijanifurahisha kabisa, but with no action, ni kitu ambacho hakijanifurahisha. Huku anasema kuwa usitishaji wa vita Gaza utafikiwa ndani ya wiki 2 au wiki 3 zijazo. Kirahisi amekuwa ni rais naye kama kichekesho. Unajua Trump amekuwa ni kama kituko na kichekesho. Kila wakati amekuwa akizungumza, nadhani ile ambacho unasema Marekani imepoteza hadhi yake kwa kiwango kikubwa. Yes, katika wakati huu imepoteza sana ile hadhi yake na imepoteza imani hata kwa washirika wake wa karibu ambao walikuwa wakiamini kuwa chini ya kivuli cha Marekani bado unakuwa uko salama sana. Hakuna nchi zilikuwa zinaiamini Marekani na kukaa karibu nayo kama Japani na Korea ya Kusini. Hawa ni washirika wakubwa sana sana wa Marekani katika mashariki ya mbali. Wamekuwa wako bega kwa bega na Marekani. Japani ikiwa ni nchi ambayo ina kambi nyingi zaidi za kijeshi za Marekani kwenye eneo la Asia, ni kama vile Ujerumani ilivyokuwa. Hawa walikuwa ni washirika wakubwa wa kibiashara wa Marekani, na ndio maana waliachwa kufanya biashara sana. Korea Kusini ni nchi ambayo ndogo sana, inaingia kwa Tanzania mara 9 nadhani, lakini ni nchi ambayo iko kwenye top 10 ya nchi zenye uchumi mkubwa zaidi duniani. Wana uchumi kweli kweli umesimama kwa sababu walipewa uhuru wa kufanya vile bila kuingiliwa, manake walikuwa ni part of them, ni wenyewe. Kwa hiyo wakaachiwa fursa, mnaweza mkakua mkafanya nini ili muendelee. Lakini Japani imekuwa ni nchi ambayo ina uchumi mkubwa pia duniani. Ni kwa sababu pia Marekani alikuwepo pale, kahakikisha kuwa njia zote za kukua kwa Japani ziliko wazi, kutoka kuwapumbaza kutoka kwenye Hiroshima. Kwa hiyo akaamua kukaa pale moja kwa moja ili kisije ikatokea lolote, maanake kuwa unafahamu wa Japani bado wanawaza kuhusu kilichotokea wakati huo. Marekani aliamua kujikita pale. Lakini kwa leo tunazungumza kuwa washirika muhimu wa Marekani hawana imani tena na Marekani. Korea Kusini, Japani zimekuwa zikitafuta fursa zao zenyewe za kuangazia kuwa tunaweza tukaendelea. Lakini hili lilijadiliwa pia na washirika wa Ulaya, kama mnakumbuka, wakati wa ujio wa Trump, hasa alivyosema kuwa Marekani itajiondoa katika kuilinda Ulaya, huku akiamini kuwa Marekani ilitumia takriban miongo 8, yani miaka 80 imejikita Ulaya kwa ajili ya kutoa ulinzi kwa nchi za Ulaya. Sasa mabadiliko ya kisera yaliyokuja baada ya Trump kuelekea Urusi, kuelekea Ulaya, yakatoa taswira ambayo Ulaya wakaona kama tuko kwenye tishio kubwa zaidi la Marekani kuliko tishio ambalo tuliishi nalo kwa miaka 80, kwa sababu wao waliishi kwenye tishio ambalo linaaminishwa kuwa nyinyi mko hatari kushambuliwa na Urusi wakati wowote, mtashambuliwa na Urusi. Hadithi na hekaya zile zile ambazo Waarabu wamepikiwa dhidi ya Iran na Ulaya waliishi kwa miaka yote wakihisi hivyo, lakini wamekuja kurealize sasa hivi na kuona na kugundua kuwa huyu ambaye tulikuwa tunaambiwa ni adui yetu, inawezekana ana afadhali sana kwetu na anatuelewa kuliko ambaye tuliaminishwa, aliyetuaminisha kuwa huyu alikuwa ni adui yetu. Kwa hiyo unaona kama kuwa Ulaya kupokea sera ile ambayo ilitolewa na Trump, licha ya kuwa ilitolewa kwa nadharia mbili. Trump alitoa agizo la kuongeza bajeti za NATO na kulipa ushuru wa kila mwaka ambao wanatakiwa wanachama wote wa NATO walipe kwa lazima, na wakati ule kabla hajaingia madarakani akasema kuwa kama kuna nchi mwanachama wa NATO na haitolipa sawasawa mapato yake inayotakiwa ilipe, basi Marekani haitoweka ulinzi wake na itairuhusu Urusi ishambulie bila Marekani kuingilia, bila kutumia kifungu cha NATO. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ishara ya kuwaminya wazungu kuwa mnatakiwa mchukue hatua wenyewe. Sasa wazo la Trump lilivyokuja la kuongeza bajeti za ulinzi kutoka 2% mpaka 5%, jambo ambalo nchi nyingi zilibidi kutumia bajeti za ziada, na Afrika iliathirika kwa hili, kwa sababu mfano Uingereza ilikata 30% ya msaada wake uliokuwa ukielekea Afrika na Asia, ambao ulikuwa unaelekea kwenye masuala ya elimu na afya, 30%. Kiwango hiki chote kimeenda kuongezwa kwenye wizara ya ulinzi kwa ajili ya kwenda kuipata ile 5% ambayo imeagizwa na Marekani. Sasa Marekani aliagiza 5% kwa lengo kubwa la kuwa Trump ataipata ile MAGA ya kwake, Make America Great Again, yani tutapata kikubwa kupitia hili, manake washirika wa NATO watakuja kununua silaha zetu. Lakini wakati huo huo Ulaya wakawaza kwa jicho la pili kuwa nadhani jukumu la ulinzi wa Ulaya sasa linatakiwa liwe juu yetu. Ndio maana ukaona kama zile nchi giant za Ulaya zikawa zimeanza kugawana makoloni ya Ulaya. Yani kuna baadhi ya nchi zimeelekezwa tu kuwa wewe utakuwa na uhusiano moja kwa moja na Italia, nchi zingine zitakuwa na uhusiano moja kwa moja na Ufaransa, nchi zingine zitakuwa na uhusiano moja kwa moja na Uingereza, nchi zingine zitakuwa na uhusiano moja kwa moja na Ujerumani, ili hizi nchi ziweze kutoa ulinzi wao. Yani hizi nchi kubwa zilinde nchi zingine za Ulaya ili kama kuna tishio lolote, yani lazima kuwe na uhusiano wa moja kwa moja. Sasa ukiwatazama viongozi wa Ulaya jinsi wanavyokula kwenye sahani na Trump, nilisoma makala moja ilikuwa imeandikwa na The New York Times. Inaelezea jinsi watawala wa Ulaya wamevyoamua kucheza ngoma na Trump bila kurusha tope. Unajua mnacheza kwenye mvua na tope zipo. Sasa mtu unayecheza naye ni kiongozi mwenye nguvu sana, na kama utamdondoshia tope kidogo, basi atahakikisha atakata kichwa chako. Kwa hiyo na wewe unalazimishwa ucheze. Sasa katika step zako za kucheza unajua jinsi ya kucheza naye. Sasa washirika wa Ulaya ni kuwa kiuhalisia wamekubali kucheza na Trump, na nimewahi kuambia hili muda mrefu kuwa shida ya nafasi ya Marekani ya urais ni nafasi ya muda mfupi sana. Miaka 4 ni kipindi kifupi sana ambacho hakiwezi kikakupeleka mbali na hauwezi ukatimiza mambo mengi, lakini kinaweza kikazua majanga ambayo yakaweka historia duniani katika kipindi hicho cha miaka 4, kwa sababu hata watawala wengine wa Marekani walipita miaka 4 4 8 4 4 8, lakini athari yao ni mbaya. Wameacha athari mbaya kabisa ulimwenguni kote, kama vifo wameacha, kama madhara wameacha yasiyoelezeka. Sasa Trump yeye anahesabu miaka 3. Ndio maana amekuwa akishughulika sana na kitu kinaitwa tuzo ya Nobel.
Rahby Digital, haki na ukweli.